Heshima mwili ndio unapoona umeshawasili nyumbani kwa ajili ya mwili unawasili kwa ajili ya kwenda kufanyiwa dua. Angalia mtazamaji, hapa ni nyumbani. Thabiti ikiwa tayari na mwili unaelekea kwa ajili ya dua. Na hapa unapotazama watu ni wengi, watu ni wengi kwa ajili ya safari ya mwisho ya mzee Ally Samatta. Kama jinsi unavyotazama ni heshima za mwisho na mwili unarejea nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanyiwa dua ya mzee Ally Samatta. Ni heshima jinsi unavyotazama makomando na jinsi unavyotazama watu ni wengi, watu ni wengi, makamanda wakitoa heshima, heshima zikitolewa kwa makomando. Unapotazama mtazamaji, ni heshima ambazo zinatolewa.
Familia sasa ratiba yenu iendelee mpaka hapo mtapoishia. Yule kofia nani? Ah, yule mpe yule mtu maalum wa kofia nani? Yule mhusika wa kofia na yule wa kofia bendera hii hapa. Yule mwenyewe mwenye kofia.
Kama ambavyo tumepangilia, ratiba yetu ipo hivi. Ratiba yetu ni fupi, ipo kama ifuatavyo. Hivi sasa itasomwa Qur'ani. Qur'ani hiyo itakuwa ni mawaidha kwetu. Qur'ani hiyo itakuwa ni dua kwetu, na Qur'ani hiyo ndio itakuwa neno rasmi la kumkaribisha mstahiki meya kusema neno. Baada ya hapo, wale watu ambao wanaofanya ile dua ya mwisho tunaomba waandae vizuri huko uwani ili tuweze kukamilisha ratiba yetu. Nadhani msimamizi wa uwani itakuwa kanielewa, Sheikh Nurdin wa Kingalu. Jamani, tunaomba utulivu hapo ndani. Inaposomwa Qur'ani tumeambiwa ausitu la'allakum turhamun, tutulie tena, huenda tukarehemewa. Sio kutulia tu utapata rehema, yani huenda ukarehemewa. Kwa tutulie ili tupate rehema za Allah. Sheikh Nurdin, Qur'ani. Baada ya Qur'ani mstahiki meya, kisha ratiba ya kukamilisha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا